Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli nimeshangaa sana na Mheshimiwa Karisa Nzai ambaye ni advisor wa Rais William Ruto. Kwa kipindi cha miaka miwili ndani ya Jomvu hajachukua hata kijana mmoja kumpatia kazi, na tumeona ofisi yake yote hakuna mkazi wa Jomvu hata mmoja. Leo anakuja kuhamasisha vijana waache maandamano. Kweli umekuja kufanya jambo vijana waache maandamano, vijana hawana kazi. Wewe kijana gani ndani ya ofisi yako umempatia kazi ndani ya Jomvu? Nani umempatia kazi ndani ya Jomvu? Wewe Karisa Nzai. Wewe unakuja na pesa, unaganya watoto watakula shilingi 200 200 300. Lakini wakati wa kura Karisa Nzai, sidhani kama raia watakupatia kura, sidhani. Kwa sababu unawafanyia biashara wafanyikazi wananchi wa Jomvu. Leo unawaada vijana unawaambia, oh, nitazunguka kila kampuni. Wewe uko ndani ya ofisi ya rais. Ofisi ya rais anapokunywa chai rais wakaa naye. Leo kijana wa Jomvu hata mmoja ndani ya ofisi yako hamna, Karisa Nzai. Alafu wewe unakuja unasema, oh, mimi paka election nitakuja, election natengeza pesa. Karisa Nzai, wewe wanafanyia vijana wa Jomvu biashara. Na nyinyi vijana hamuoni kama mtu anafanyia biashara huyu? Hata kama amekuja na 300 300 kuhamasisha. Leo nani mwenye mngemuuliza ofisi yako nani kijana mwenzetu umemweka kutoka Jomvu? Hamna. Nzai anakuja anafanya biashara tu. Hakuna kazi zote anayofanyia kazi ya Jomvu bosi. Ambapo kwa pale yuko ofisi kubwa sana ya rais, lakini nani kijana amempeleka wa Jomvu ndani ya ofisi yake? Hamna. Anacheza shere tu Karisa Nzai. Kitu chengine ndugu zanguni, wabunge wote wa Mombasa County wamefeli. Wamefeli. Hususan governor. Governor tulimwambia kwanza ajiri mawaziri watu wa hapa Wanathi. Gavana aliacha, hakuajiri Wanathi. Leo Chamramba hana mtu hata mmoja ambaye yuambaki, na kila mmoja hata wale kule wabunge wa kule bara huwa wanaajiri watu wao. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad umefeli. Tusemeni ukweli, mumefeli. Jamii zenu ndio maskini ndani ya Mombasa hii. Wewe Omari Mwinyi jamii yako maskini. Wewe Badi jamii yako maskini. Wewe Mishi Mboko jamii yako maskini. Leo mwazungumza nini? Mwacheza lele mama nyinyi? Leo jamii ya Wachangamwe ndio maskini. Jamii ya Wajomvu maskini. Au kina Mishi Mboko maskini. Huyo Bedzimba maskini watu wake. Leo ati kweli Abdul Swamad amekosea, lakini mngelikaa naye chini kwa makosa ambayo mmeyafanya nyinyi na yeye Abdul Swamad. Kwa sababu Omari Mwinyi kwa ambloki nani? Ambloki ndugu yetu ambaye alikuwa apigania ubunge ndani ya Changamwe. Omari Mwinyi alikuwa hataki ndugu yetu awe mbunge ndani ya Changamwe, hata pia awe waziri. Omari Mwinyi huyu huyu mwanati mwenzie apate uwaziri ndani ya Changamwe. Jamani, jamani, leo Omari Mwinyi yuona fedheha hakuna yoyote. Ndugu yetu ambaye alikuwa apate uwaziri akapata nini advisor waka. Sasa na Mheshimiwa Abdul Swamad hata wale advisor hawa hana haja na ushauri na wao, yuaenda na kichwa chake. Ndio matatizo ya Mheshimiwa Abdul Swamad. Leo Abdul Swamad jana yuakaa mbele ya umma, zile kauli zake za matusi aliyotoa kuwa asema, amwambia Mheshimiwa Omari Mwinyi kwamba kweli Omari Mwinyi alikwambia huwezi kupata cheo cha Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Alisema kweli kwa hufai na hufai kweli. Lakini Mheshimiwa Abdul Swamad yale mazungumzo aliyozungumza kwamba unjoni nikulishe, nikuzalishe watoto, yale ni matusi makubwa sana kwa Mheshimiwa Omari Mwinyi, matusi makubwa sana. Hiyo kauli ondosha kwanza, ya waseli umwombe msamaha ndugu yetu Omari Mwinyi kwa matamshi yako hayo, japokuwa nyote mumekosea. Leo kama Omari Mwinyi alikuwa hataki ndugu yetu Gosha awe waziri katika county government, basi hakuna mchangamwe mwingine wewe Mheshimiwa Abdul Swamad ambaye za kumweka. Wewe bado huwezi kuweka Mjomvu waziri. Jamani, mumefeli leo mwatawatawa, Badi atawatawa, Omari Mwinyi atawatawa. Nyinyi mumefeli kabisa, nyinyi viongozi ambao nyinyi ni wanati. Leo watu wenu ndio jamii maskini ndani ya mwambao huu. Kitu chengine ndugu zanguni, William Ruto amefeli pakubwa mno. Mimi na munga mkono ndugu yangu yule mjukuu wa Tom Mboya Kasipul. Mimi namunga mkono Kasipul kwa sababu mazungumzo anayoyatoa yanaingia akilini Kasipul. Kwa yeye ni kijana na anazungumzia kuhusu katiba Kasipul. Hazungumzi maneno ya porojo Kasipul, hapana, anazungumza maneno ya uhakika. Kama leo Kasipul utakuja Mombasa, basi tutakuandalia kwenye holi mazungumzo yako, uamshe jamii ya wapwani ndani ya Mombasa County. Tunakuomba ndugu yetu Kasipul uje Mombasa uandae kongamano katika holi la vijana, uhamasishe ajenda ya 227 ndani ya Mombasa Kasipul. Na kuunga mkono ndugu yangu Kasipul. Kitu chengine, Ruto huwezi kuzungumza urongo kila siku, rais wangu, kwa sababu ulituambia kwamba Raila hataingia ndani ya serikali. Leo Raila yuwa kufungulia mlango. Leo mawaziri wote waliochagua William Ruto ni matajiri, mabilionia, mabilionia na mamilionia. Sasa Ruto huyu maskini wamweka wapi? Ruto ulipokuja Mombasa tuliona utakuja onana na wale ambao walikufanya kampeni, uliwasaliti hapa Mombasa. Leo wale wale waliokufanya kampeni kule Mount Kenya, leo pia nao unawasaliti. Ruto, mimi nakwambia rais wangu, wale Mount Kenya kama utawasaliti Ruto, sahau kiti. Nakwambia mimi, sahau kiti Mount Kenya Ruto, kwa sababu yale unayozungumza sio unayotekeleza rais wangu. Leo kama hapa ndani ya Mombasa hata siku moja kuja kusema nataka kuonana na wale waliofanya kampeni hamna. Lakini Mount Kenya umeenda mara ngapi? Kisha mwisho waja wasaliti. Mount Kenya wana kura ngapi? Milioni ngapi? 5. Na Mombasa wako na kura ngapi? Na hapa walikufa na wewe wakazi wa Mombasa, lakini nani ambao ushawahi kuonana naye? Nani? Leo unaonana naye ni Sarai, Mohamed Ali, nani? Lakini wale waliokufa na UDA. Sasa hatari ambayo iko hapa ndugu yangu William Ruto, rais wangu, wakati wa kampeni 2027 wale wote ambao waona ukuzunguka nao watakukimbia kwa sababu watakwambia huaminiki. Watakufanyia kampeni, ukija ukipita utawaruka. Sasa William Ruto, kama hutajipanga safari hii tutakupanga. Hata kina Nzai tutawapanga, tunawaangalia kina Karisa Nzai tutawapanga. Hatari nyingine kubwa iko hapa. Ndani ya poti kuna nafasi za ajira. William Ruto, kama kweli unapenda, unawaenzi jamii ya wapwani, tunahitaji vijana wetu waajiriwe ndani ya KPA. Ndani ya KPA vijana waajiriwe, sio kina Nzai wakija hapa waeke vijana watembee bwe mapicha tuwaone, lakini hakuna lolote analolifanya ndani ya Mombasa County. Sisi tunawaambia kina Karisa Nzai 227 Ruto, tafuta mtu ambaye atasimama na chama chako, lakini si kina Karisa Nzai. Hatujaona manufaa ya UDA ndani ya Mombasa. Ndani ya Mombasa hatujaona manufaa ya UDA. Tunaona kina Oscar Sudi na masaa ya mamilioni ngapi? 17. Hayo ndio manufaa ya UDA. Wananufaika kina Oscar Sudi. Kina Oscar Sudi kina Murkomen anatuonyesha masaa ya mamilioni. Kina Oscar Sudi anatuonyesha masaa ya mamilioni. Sisi tulikufa na UDA hatuna hata 100,000. Wewe William Ruto uko wapi? Yaani William Ruto wewe watafuta watu ambao ni matajiri. Kwa hivyo UDA ndani ya Mombasa hatujaona natija ya UDA. Kwa sababu wale waliokufa na UDA William Ruto hatujaona natija yao. Kitu chengine mimi nasikitika sana. Kina mama wana shida sana ndani ya Mombasa County. Dadangu Mama Zamzam, yale yote unayoyafanya Mama Zamzam ni stage show, kwa sababu kina mama hawajanufaika na wewe. Leo utasikia oh, antoa masufuria. Masufuria kina mama wafanye nini? Wako na vijana waenda shule wasoma. Watafutieni vijana ajira. Leo kina mama siku ya Ijumaa wanazunguka zunguka, hawana biashara yoyote, na huko na pesa za kina mama wewe Mama Zamzam. Kwa hiyo leo viongozi wa Mombasa County wamefeli pakubwa, wanauangalia ubinafsi na wao wanataka kutajirika. Na wao wanataka kuwa mamilionia viongozi wa Mombasa, kwa sababu amemwona mwenzao hapa amekuwa bilionia. Mwenzi wao ametoka hapa kama gavana amekuwa bilionia, na wao wataka kuwa mamilionia. Hii hatari ya wakazi wa Mombasa. Kwa hiyo leo hata maji ndani ya mji wa Mombasa hamna. Waziri wa Mombasa County wa maji ni nani? Governor. Leo wajazunguka waenda tafuta barabara Kule huku Jomvu hakuna hata barabara moja za kaunti, hakuna hata dispensary zimefeli. Wewe Mheshimiwa Abdulswamad unaishi sehemu gani bosi? Sisi ndio tunakwambia huyu waziri wako Bwana Dan Manyala ni waziri wa Mvita, si waziri wa kaunti ya Mombasa kaunti, ni waziri wa Mvita. Tungeliona kazi yake anayofanya ndani ya Mombasa. Leo waziri huyu amefeli pakubwa mno. Leo mataa hamna. Mataa hamna, barabara mbovu ndani za Jomvu na Changamwe. Na hivi ulivyokuwa na vita, sisi tunashukuru Bwana Omar Mwinyi kule aliko. Kweli ameanzisha mvutano na wewe, lakini kule Changamwe ameimarisha barabara. Huku Jomvu barabara zikoje? Huku Jomvu barabara wakina mbunge, angalia kwa kina mbunge anakotoka barabara haitamaniki. Hazitamaniki. Leo mwatuletea ngonjera nyinyi. Sisi tunawaambia UDA ndani ya Mombasa County haina soko tena ndani ya Mombasa, kwa sababu tunaona mchezo unaocheza. Hata kama mkamleta surutani gani, hata mkamleta surutani gani ndani ya Mombasa hii, Mombasa UDA hatujaona natija yao, ni viongozi kujiwekea pesa, lakini vijana wakae wale migokaa. Mimi nashukuru mashehe kwa kupeleka ajenda zao kwa Senator Mohamed Faki iende Senate, lakini Governor Mombasa aliwafeli mno mashehe. Leo migoka bado yaliwa, lakini mashehe kina Abu Hamza bado wako na msimamo ule ule wa kupigana na munkari ndani ya Mombasa. Pongezi sana mzee wangu Abu Hamza, shukran sana.